Unyakuo wa Biblia ni Yesu anaporudi mara ya pili na kila jicho linamwona, tunanyakuliwa hewani huku tunajiona wazima wazima. Elewa vizuri unabii wa mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Hapo azungumzii habari ya marejeo ya Yesu mara ya pili. Kuna aina mbili za ufufuo. Ule ufufuo niliosema utakuwa wa kwanza ili watakatifu wachukuliwe kwenda mbinguni kwanza, waovu wanaachwa kaburini. Ule ufufuo unaitwa ufufuo wa kwanza, the first resurrection, ufufuo wa kwanza. Sasa nisikilize, Wakorintho wa kwanza 15 fungu la 52 na 53. Unajua Yesu anaporudi mara ya pili, watakatifu watakaokutwa hai, halo, hawawezi kwenda mbinguni na hii miili. Hii miili ni ya dhambi, inabidi ibadilishwe kwanza. Na watakatifu wale wanaofufuliwa, wao nao wanafufuliwa, ila wanafufuka wakiwa na miili mipya. Yaani kama alikufa na malaria, anafufuka hana malaria. Kama alikufa na kidonda, anafufuka hana kidonda. Kama alikufa na ukimwi, anafufuka hana ukimwi. Kama alikufa na kansa, anafufuka hana kansa. Kama alikufa na kisukari, hana kisukari. Wamebadilishwa. Alafu sisi sasa ambao labda kwa mfano Yesu amekuja leo, sisi watakatifu tunaokutwa hai inabidi tubadilishwe kufumba na kufumbua. Sharti huu uharibikao uvikwe kutokuharibika, na huu wa kufa uvikwe kutokufa. Sasa wakishafufuka hao watakatifu, na sisi tumeshabadilishwa na wao wamebadilishwa, anasema kisha sisi tuliosalia tutanyakuliwa pamoja na hao waliofufuliwa katika mawingu, tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa na Bwana milele. Ila hiyo neno milele nitaifafanua. Halo, hatutaenda kukaa mbinguni miaka yote, huko sio kwetu. Huko tutakaa miaka 1000 alafu tunarudi hapa duniani. Miaka 1000. Hiyo milele, neno milele kwenye Biblia halitumiki wakati mwingine kuonyesha kuwa ndio siku zote. Nitakueleza leo. Kuna wakati neno milele linatumika kuonyesha mwisho wa tukio. Moto ukaangamizwa milele. Moto wa Sodoma na Gomora ukaangamiza watu milele. Haimaanishi mpaka leo wanaungua kwenye ule moto. Nisikilize anachokisema. Biblia inasema, nataka nikimbie kidogo. Kwa hiyo wakati siku Yesu anakuja, watu wengi watakufa, waovu watakufa. Na ndio maana Yeremia 25:33 anasema, na waliouawa na Bwana siku ile watakuwapo toka upande mmoja mpaka upande mwingine wa dunia, hawataliliwa na mtu. Hakuna kumlilia bebi wako. Utamliliaje na wewe unakufa? Hakuna mtu wa kuwazika wala wa kuwakusanya, watakuwa ni samadi juu ya uso wa nchi. Sikiliza haya matukio. Tukio la kwanza tumesema Yesu anafanya nini? Anarudi. Tukio la pili, wenye haki watakatifu waliokutwa hai wananyakuliwa. Watakatifu pia waliokuwa wamekufa zamani wanafufuliwa na wananyakuliwa pamoja na hao waliokutwa hai. Na wenye dhambi waliokutwa wanaishi inabidi wafanyeje? Wafe. Hasa watakatifu wakienda mbinguni, watakatifu wameenda wapi? Mbinguni. Waovu wamebaki wapi? Duniani. Jua na nyota